Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Mtu huyo ya kwamba amuelekee Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye Allah ndiyo mfanyaji wa kila kitu katika utaratibu wake. Ndugu zangu, ukiitazama aya hii, Allah anasema ndiyo ambaye amejalia jua kuwa ni lenye kutoa mwangaza. Sasa hili jua kwanza linapatikana wapi? Wa bima yatakawanu shams, lakini kadhalika jua hili Allah subhanahu wa ta'ala ameliumba katika utaratibu gani? Lau arifta dhalik, lau kama utajua taratibu hizi, bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ikhwani, ndugu zangu, taqau shamsu ala masafatin mutawassitati ala al-ard tablughu ala 150 milioni kilometra. Kimaarifa inasemekana na imetambulika kwamba jua namna alivyoliumba Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ameliweka katika umbali ambao bila shaka ni umbali wa mutawassita, yani katika vipimo vya wastani takriban linafikia katika umbali wa kilomita 150 kutoka katika ardhi yetu mpaka mahala lilipojua. Hivi ni vipimo ambavyo vilivyofanyiwa makadirio baada ya watu kufanya tafiti za aina mbalimbali, na kilichokuja kubainika ya kwamba umbali huu umewekwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa asbabi maalum, sio kwamba vimewekwa wekwa tu, bali vimewekwa kwa sababu maalum katika umbali huu kwa ajili ya maisha na usalama wa mwanadamu na viumbe hai wanaoishi katika ardhi hii. Ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha na kutujuza, lau tutawajua viumbe wale aliowaumba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka wala wasiwasi tutamtambua hakikatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika almasafatu baina al-ardi wa shams tataghayyaru khilal al-ammi wa aqrabu hadhihi al-masafat. Lakini kadhalika umbali wa jua na mahala ilipo ardhi, kuna wakati umbali wake unakwenda unabadilika badilika, na hii inatokana na mifumo ya miaka na namna ambavyo jua linavyotembea katika zile manazili zake katika hali za namna moja au nyingine. Kuna baadhi ya nyakati umbali wa jua unakuwa yani unapungua kidogo, unakadiriwa kufika kilomita 1,047.1. Ya maana yake jua linakuwa limeelekea katika sehemu ya dunia kwa kiwango kikubwa, na hii inasemekana dunia inakuwa imeyumba kuelekea upande wa kulia, na ndio maana inakuwa karibu na jua katika hali za namna hiyo. Hapo tunapata nyakati za joto katika mazingira kama haya. Umbali huu Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka kwa sababu maalum kabisa, ili sisi wanadamu tuweze kuvuna manfaa kutoka katika jua. Lau isingekuwa hivyo, kungekuwa na madhara katika maisha ya viumbe wanaoishi katika ardhi hii. Allah anasema huwa alladhi ja'ala shamsa dhiya'an wal qamara nuran, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye amelijalia jua ya kwamba ni lenye kutoa mwangaza, lakini wakati huo huo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mwezi ni wenye kutoa nuru. Lakini kuna wakati dunia inakuwa mbali kidogo na jua, na hii inakadiriwa masafa yake kufikia takriban kilomita milioni 152.1, na hii Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa makadirio maalum kabisa kwa ajili ya manufaa kwa viumbe wanaoishi hapa ardhini. Wallahi, lau tutamsoma vizuri Allah subhanahu wa ta'ala na tukawatambua vizuri viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka tutauona ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala amama ayunina, mbele ya macho yetu katika hali za namna hiyo. Sasa lima kawana Allahu shamsan, je, Allah subhanahu wa ta'ala ilijua ameliumbaje? Hapa naomba tuende vizuri kwa haraka haraka, kwa maana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameliumbaje hili jua?
Ili tutapofahamu uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala katika hili jua, tutaona kibara Allahi, ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutazama viumbe aliowaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ashams, kwa maana jua, kimarifatu rafa shamsu bi annaha najmun dakhamun mutawahijun min alghazi as-sakhini haythu yatakawanu mudham hadha alghaz min alhydrogena binisbati 70% takriban wa min alhelium binisbati 28%. Katika kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, watu wamefanya tafiti katika kutafiti viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anawataka watu watafiti viumbe wake ili wamjue yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumjua. Imefahamika ya kwamba jua ni najmun dhakhmun, katika lugha nyingine inaitwa kwa maana ni nyota iliyo kubwa kabisa, mutawahijun, inayong'aa au inayotoa mwangaza. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameiumba min alghazi sakhini, kutokana na gesi yenye asili ya joto kali kabisa, haithu yatakawanu mudhamu hadha alghaz, kiasi ambacho gesi hii Allah subhanahu wa ta'ala ameumbia jua ni aina ya gesi inayoitwa hydrogena ambayo takriban inakadiriwa kufikia 70%. Allah subhanahu wa ta'ala analiumba jua. Lakini kadhalika wa helium, na gesi ya helium au helium ambayo takriban inakadiriwa kufikia 28% miwian. Katika hali za namna hiyo Allah subhanahu wa ta'ala analiumba jua. Lengo la msingi tunataka mimi na wewe tuone pale Allah aliposema huwa alladhi ja'ala shamsa dhiya'an wal qamara nuran, ni vipi basi ili jua linavyotoa mwangaza, mimi na wewe tukaweza kutazama, tukaweza kuangaziwa, tukapata mchana, tukafanya shughuli zetu. Bila shaka kwa yoyote mwenye akili sawa sawa atasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Katika hali ya namna hiyo, bilidafati ila annaha tatakawanu min an-nitrogena, lakini kadhalika ndani ya gesi ya hydrogen kwa 70% na gesi ya helium kwa 28%, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia pia katika jua kuna aina ya gesi ambayo inaitwa nitrogena wal oxygena. Allah amezijalia hizi pamoja na carbon takriban kwa 1.5%. Allah subhanahu wa ta'ala analiumba jua katika matirio ya hali ya namna hizi, ili mimi na wewe tuweze kutafakari katika ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala, na vyote vimewekwa kwa hisabu maalum kwa ajili ya manufaa ya viumbe wanaoishi hapa ardhini kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hizi hisabu hazikukaa tu, bali zimewekwa maalum, zimewekwa maksudi kabisa naye Allah ambaye bila shaka huwa Allahu as-Samad, bila shaka yeye ndio Mwenyezi Mungu mkusudia wa kila jambo, namna lilivyo Allah ameliweka katika hali za namna hiyo kwa ajili ya waja wanaopatikana katika ardhi hii. Lakini asilimia 0.5 iliyobakia ndio kunapatikana baadhi ya maadini mengine. Kwa mfano kunapatikana baadhi ya maadini, kwa mfano maadini ya neon pamoja na maadini ya hadid, silicon, magnesium na kibirit. Vyote hivi Allah subhanahu wa ta'ala ameviweka katika jua kwa asilimia 0.5, na hisabu hizi sio zimewekwa ili mradi kuwa katika hali za namna hiyo, bali zimewekwa maalum sana ili sisi wanadamu huku tuweze kupata manfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Undhuru ya ibadallah kibarallahi wa'rif makhluqallahi tabaraka wa ta'ala. Tazameni enyi waja wa Allah ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika tazameni enyi waja wa Allah, bila shaka fungueni masikio, lakini kadhalika mioyo yenu ipeni ruksa ya kujaa ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mkiyajua haya mtasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ikhwani, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ishara zake. Haya Ni miongoni mwa majambo ambayo yameungana kwa pamoja, Allah ameyaweka yakaungana kwa pamoja, yakatengeneza kitu ambacho kinachoitwa ashams, kwa maana ya jua. Swali la msingi ni vipi sasa jua linatoa mwangaza ili sisi ambao tupo hapa ardhini tukaweza kuupata mwangaza huo, tena usiye na madhara kwa viumbe wanaoishi katika ardhi hii. Bila shaka tukiyajua haya tutamtukuza sana Allah, tutayafanya yale anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila yule ambaye ana moyo unaozingatia matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, inna Allah subhanahu wa ta'ala qal faqra'u ma tayassara min alquran. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wajma'in. Amma ba'd, usikum wa iyaya binafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu zangu, ninawahusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah kutakupa fursa pia ya kumsoma Allah, kutakupa fursa pia ya kumjua Allah, lakini kadhalika kutakupa fursa ya kuyatumikia yale ya Allah ukiwa na imani madhubuti kwa kabisa ya kwamba ipo siku utakwenda kukutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unakwenda kukutana naye Allah ukiwa katika majambo gani? Kakutane na Allah katika yale anayoyaridhia na kuyapenda. Tunaomba Mwenyezi Mungu sote atujalie katika hali ya namna hiyo. Hinama qala Allahu ta'ala, pale ambapo aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi ja'ala shamsa dhiya'an, yeye ndo Mwenyezi Mungu ambaye amelijalia jua kuwa ni lenye kutoa mwangaza. Undhuru ya ibadallah kibarallahi, tazameni enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ukuu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Tastadhi'u shamsu wa tashruq bisababi tahawuli ghazi alhydrogena ila ghazi alhelium wa dhalika min khilali amaliyati alindimaj an-nawawi allati tahduthu fi nuwati shadida alharara wa yuhitu binnuwati mintaqatu alash'a. Wataalamu na watafiti wamebaini katika ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba sisi tunapata mwangaza kutoka katika jua kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alivyotueleza ndani ya Qur'an, pia tunapata mwangaza. Kwa nini? Bisababi tahawuli ghazi alhydrogena, kwa sababu ya kuungua gesi ambayo inayoitwa hydrogen katika jua, na hapo inabadilika inakwenda kuwa katika gesi inaitwa alghazu helium, kwa maana gesi ya helium katika hali za namna hiyo. Wadhalika min khilali amaliyati al-indimaji nawawi, na hiyo ni kwa sababu joto linavyozidi kuwa kali katika sehemu ya jua, basi hapa huwa panatokea milipuko ya nyuklia, na hii sasa inatengeneza vitu vinavyoitwa al-ashia, kwa maana mionzi ambayo bila shaka al-ashiatul kosmikia wal ashiatul gamia, kwa maana mionzi ya cosmic pamoja na mionzi ya gama. Sasa hii mionzi wakati inapatikana milipuko ya nyuklia katika jua, basi ile mionzi ikawa inatoka inatembea kwa kasi sana kuja kuitafuta dunia. Takriban kwa sekunde moja mionzi hiyo inatembea katika spidi ya sekunde moja kilomita 300,000 kuja kuitafuta ardhi hii ambayo tulikuwa nayo hapa. Haya yote yamefanywa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye bila shaka ameyafanya hayo kwa makadirio maalum. Lau asingeyafanya kwa makadirio maalum, hakuna yoyote katika viumbe ambao tunaoishi katika ardhi hii tungeweza kuishi katika ardhi hii. Sasa zinapotokea zile indimaju nawawi, kwa maana ile milipuko ya nyuklia, basi ikatokea hii mionzi inatembea kwa kasi sana kuja katika ardhi hii kwa kiasi ambacho kilomita 300,000 kwa sekunde moja kuja kuitafuta ardhi hii.
Lakini inapofika katika sehemu ambayo inaitwa al-ozona, tabaka la ozone, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia katika tabaka hilo linafanya kazi ya msingi sana kuchuja ile mionzi isiwe na madhara kwa viumbe wanaoishi hapa duniani na kuibadili iwe ni mionzi yenye vitamin kwa viumbe wanaoishi hapa duniani. Anayefanya haya ni nani? Bila shaka ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ndo ambaye amesema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nuran, yeye ndio Mwenyezi Mungu ambaye amelijalia jua ni lenye kutoa mwangaza, lakini na ndiyo ambaye amejalia mwezi kuwa ni wenye kutoa nuru. Kwa hiyo indimaju nawawi, milipuko ya nyuklia inapotokea inakuwa katika hali za namna hiyo. Na sisi tukiwa hapa ardhini, kwa maana katika ardhi yetu tunapata kuona mwangaza wa jua baada ya kuwa jua limechomoza takriban dakika 8 mpaka dakika 9, sisi ndio tunapata mwangaza hapa ardhini. Na ndio maana wataalamu wakatumia maalumati haya wakatengeneza alqamaru istinaiya, wakatengeneza satellite mbalimbali, majambo yakaenda sawa. Leo yani mimi ninapokuwa na simu yangu mathalan na nikapiga simu kumpigia mtu mahala popote alipo, basi pale nitaposema halo, na yeye hapo hapo atajibu halo, vipi hali, salama. Hii maana yake sauti inatembea kwa kasi ya mwangaza, ndiyo maana inakuwa katika hali za namna hiyo. Mathalan, lau kama mtu atakuwa yupo mahala lilipojua hivi sasa na mtu mwingine akawa yupo hapa ardhini akampigia simu yule aliyo katika jua hivi sasa, maana yake ile halo ataisikia baada ya dakika 8 mpaka dakika 9 ndio ataisikia hiyo halo katika hali za namna hiyo, kwa sababu mwangaza unasafiri kwa kasi ya ajabu mno katika mazingira kama haya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia jua ndio lenye kutoa mwangaza, na hii ni kwa sababu ya hizi indimaju nawawi, milipuko ya nyuklia. Na hii milipuko ya nyuklia hasa inaanzia katika sehemu inaitwa annua. Sehemu hii annua ni sehemu ambayo imezungukwa na vitu inaitwa alfotonat au alashia, kwa maana ndipo sehemu inapiga kama jinsi unavyoona flashi za kamera vile ndizo zinavyoachia katika hali za namna hiyo, alafu mwangaza unatembea kwa kasi unakuja katika ardhi yetu hii, nasi tunapata mwangaza katika hali za namna hii. Manil fa'il huwa Allah subhanahu wa ta'ala alladhi qal huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya hayo. Lau tutajua viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka tutamjua Allah hakikatan, ukweli wa kumjua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nikimalizia katika hutuba yetu katika siku ya leo, hata wewe hapo mwanadamu ulivyo, viungo vyako vyote vinakuonyesha ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano hata ukitazama tu yani mdomo wako unakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa. Katika mdomo wako kuna maji maji. Hayo maji maji yanafanya mdomo usikauke, kwa sababu kama utakauka maana yake ni hatari, unaweza ukapoteza maisha. Chini kidogo ya masikio yako hapo kuna kajisehemu kikagusa hivi utasikia kama kanalita ganzi hivi, kama maumivu si maumivu hivi. Hapo hivyo ni visima, upande wa kushoto na kulia ni visima viwili. Kuna vitu vinavyoitwa al-lu'ab wal-inzimat, yani enzymes zinazalishwa kuanzia hapo na zile al-lu'ab. Kisha baada ya hapo, chini ya ulimi wako upande wa kushoto na upande wa kulia, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuna mabomba mawili yanayotoa hayo maji maji kutoka katika maeneo haya kuja katika sehemu ya ulimi wako au katika sehemu ya mdomo wako, ili mdomo usiwe mkavu. Nani anaweza kusema hivi sasa nataka mdomo wangu uwe mkavu, hivi sasa sitaki uwe mkavu? Hakuna, bali ni matendo ambayo yanayofanyika kwako min ghairi irada, bila ya matashi, unajikuta katika hali za namna hiyo. Alfa'il huwa Allah subhanahu wa ta'ala, mfanyaji wa hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo tu.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.